Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutizama video zetu zingine. Of course ndio channel ambayo inakuletea habari kwa mara ya kwanza kabisa. Na siasa za Kisauni basi zimezidi kupamba moto, ikiwemo Bedzimba ambaye amepata mwenzake ambaye anaitwa Bashatir ambaye atasimama pale 2027, ambaye amekuja na fujo sana, ambaye anasemekana anatembea na magari kumi kumi, magari makubwa makubwa, lakini hivi sasa basi tunaona naye amezidi kuchangamka na kutoa futari ama chakula cha wakati huu wa Ramadhan. Na pia tunaona vichuzi basi wamezidi kugombana kule pande wa mtandao, ikiwemo vichuzi wa Bedzimba na vichuzi wa Bashatir. Hizi hapa video nimekuwekea, make sure unatizama na comment yako na kuomba ukaweze kuniwekea pale chini kwa comment section ushauri yako kule kulingana na hali hii ambayo inaendelea upande za Kisauni ama siasa hizi ambazo zinaendelea upande za Kisauni. Na kabla hujamaliza basi na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Coach Abudi, mida ya siasa za kishamba zimepitwa na wakati. Siasa za kupatia watu wasiokuwa na sifa zimepitwa na wakati. Siasa za kujipendekeza zimepitwa na wakati. Twataka siasa za kiuhakika. Huu ni mfano tu waoneshwa katika moja wapo ya nyumba za Honorable Mheshimiwa Mbarak Bashatir. Huu ni mfano tu. Hii nyumba yake, na sitakwambia iko mahali gani kwa sababu ya usalama. Twampenda sana kiongozi wetu na hatuwezi kumwanika kwa kila kitu kitu chake tukakionesha waziwazi mbele za mitandao. Huu ni mfano Coach Abudi twakuonesha. Sasa tuoneshe nyumba ulioweka wazazi wako wewe, tuoneshe nyumba unaokaa wewe, tuoneshe nyumba ambayo wewe umeweka watoto wako. Tiger Snake is a one bite. Haya ndugu zangu wakazi wa Kisauni, haya ndo maisha aliyotusifia Coach Abudi. Hii ndo nyumba ya Coach Abudi baada ya kusema watoto wa Bashatir sijui ana hichi, ye mwenyewe angalia maisha yake anavyoishi jamani. Mambo mengine hata ya kusikitisha. Alafu ana mdomo mrefu kama samaki chuchungu. Haya ndo maisha anaishi Coach Abudi haya ndani ya Kisauni. Tiger Snake.
Asalamu alaikum. Nasema bifu baina ya inspectorate na yule jamaa ambaye twajua kwa nini aliyemzaa amekuwa mgonjwa kushikika vile. Twajua chanzo nini, hatutaki kwenda zaidi, lakini pia hii bifu na inspectorate ni kwamba walitumwa watoe vile vibao vya mganga vile, mganga wa mapenzi, mganga wa kesi. Yule bwana ilikuwa na share zake, ndio maana nkasirika na inspectorate, ilikuwa yuingilia ma inspectorate, vile vibao vote kung'olewa, yeye asikia uchungu, ushuru wake waondoka, komisheni yake yaondoka pale, sawa. Alafu nyinyi nyote mpaka viongozi wenu watakaokuja Kisauni watashindana na mimi, lakini sio Bedzimba, sawa? Kwa sababu mbwa kazi yake nkubweka bweka. Shibli watoto wa Simba kina sisi sasa, kazi yetu nkulia ile milio ya kutishatisha. Simba mwenyewe huwa nkunguruma tu, ndio maana sasa sio wakati wake, sio wakati wake. Shibli wawatosha nyinyi. Mkija mkipambana na Simba itakuwa hatari, na mimi nimesema hivyo, limeisha na halina mjadala. Alafu ukikasirika pasuka, na ikikuchoma chomoa.
Tulikuwa tunamtarajia Mbarak Saidi aje, hakuja, lakini anatutumania futari twaiona. Mumfurahi ama mjafurahi? Mumfurahi ama mjafurahi? Kuna mtu ashaletea chakula kama hichi? Kuna mtu ashaletea chakula kama hichi? Kuna mtu ashakuja kujitambulisha? Kina mama, ni wakati wa kuamka. Kina mama tusibaki nyuma. Kama mimi ninachoka kuteketea na moto. Kwa hivyo kina mama nilikuwa nawaomba, Mbarak akija, naomba tutakuja zungumza naye vizuri. At least sina mengi.
La Kisauni. Nawatakia Ramadhan Karim na Saum Makbul. Na vile vile ninachowaeleza kwamba nia yangu na dhamira yangu bado iko pale pale. 2027 Mutarajie mazuri, mutarajie mbunge mpya katika eneo bunge la Kisauni. Kwa hivyo nasimama katika eneo bunge la Kisauni 2027. Sijafadhiliwa na chama chochote na sijafadhiliwa na mtu yoyote, na bado niko kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ubunge eneo bunge la Kisauni. Huu ndio wakati kwamba mkombozi wenu amezaliwa upya, mwanati wa Kisauni, kwamba nakuja kuikomboa Kisauni na kila mwana Kisauni afaidi matunda ya mwanati ya mtoto wao, ya rafiki yao, ndugu yao. Kwa hiyo bado kama kuna maneno ambayo yanazungumzwa huko nje, bado mimi nia yangu nagombea eneo bunge la Kisauni 2027, na huu ndio mwanzo na mwisho utauona. Liwalo na liwe, acha ngoma itambae. Shukran wa billahi taufik.
Asalamu alaikum. Kwa wale Wakristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Mimi nawatakia mchana mwema, nawatakia somo makbul. Huu ujumbe wangu nawatumia wale wanaomwenezea jina baya Mheshimiwa Bashatir, wale wanaokaa wakizunguka wakisema oh, sijui alikuwa mganga. Basi safari hii Kisauni pata mganga, wacha watu waaguliwe, maanake watu wagonjwa, watu mateja, watu hawajielewi kitu wala maguu, watu akili zao pia haziko timamu, kwa sababu watu washikiana visu. Mtoto wa mwenzako yomkata mtoto wa mwenzake kisu, yomkata mtu mzima panga, haogopi wala hababaiki. Na wewe mzazi ambaye wajua mtoto wako kata mtu panga, unyamaza. Safari tutaka Kisauni iwe Kisauni ya mabadiliko. Na Mheshimiwa Bashatir, jina lake ngumu tajua tujui. Mimi mwanzo namuita Bashatir, lakini yaitwa Bashatir. Ndiye mbunge wa Kisauni na atawasemesha mchana na usiku, na ndiye yuko unakwenda mahali ho, wajua ana haya magari, kwa haya magari mbure, sina wewe haya na wewe haya magari, na wewe zunguke na magari 10 kila mahali, tukuone na wewe wazunguka. Sasa kitu mimi nitawaambia, Mheshimiwa Bashatir kwanza hana chama. Yuwataka kura ya kila mtu. Yuwataka kura ya ODM, yuwataka kura ya UDA, yuwataka kura ya Wiper, yuwataka kura ya Jubilee, yuwataka kura ya Azimio, yuwataka kura ya mwananchi. Hana haja na chama, haja yake asaidie mwananchi, yuomba mwananchi kura. Kwa hiyo nyinyi mnaokaa mkipanic, mnaeneza kuwa oh, sijui alikuwa mganga, oh, sijui ashindwa na familia yake. Kwa taarifa yenu, kumeingia bulldozer Kisauni, kumeingia bulldozer, yani yuakanyaga mpaka chuma. Kuna vyuma vingine kivikanyaga vyasagika. Wacheni kupanic. Mheshimiwa Bashatir haanzi kufanya sasa, alifanya huko nyuma na yuwafanya kabla hata hajaomba kiti. Kwa hiyo hata msishangae, msisikie uchungu. Mtu ambaye anazoea kufanyia kazi khairat hasikii uchungu zaidi ya mtu. Mimi ninavyokuambia sasa hii nina watoto karibu 6, anipa pesa, nawanunulia uniform watoto wangu na shule. Kuna watu yuwafanyia, si issue na siasa. Siasa ni 2027, mtu sahihi wafa akasauliwa. Kwa hiyo chagueni kiongozi mwenye utu, mwenye ubinadamu, mwenye roho ya kufanya, asiwe na roho ya kwa nini, na asipate kiti akawa na kiburi. Tafuteni kiongozi mwenye ubinadamu na anayejali wananchi. Mwisho, huyu Mheshimiwa Bashatir hataki kiti kwa sababu yatafuta pesa, hataki kiti kwa sababu yataka maarufu, hataki kiti ati yatafuta ustaa. Ustaa nao kitambo, yajua kupanda magari makubwa makubwa, yajua kuishi kwenye manyumba makubwa makubwa, yajua kufanya kila kitu yani anacho. Kwa hiyo nyinyi mliozoea kubebwa kama bendera pata upepo, imekula kwenu. Kisauni wimbi ni la mageuzi, Kisauni punda amechoka, Kisauni yani wacha mbaya iwe mbaya, lakini kitaeleweka. Kina mama mnisikize, mwatumika sana, mwenda mikutanoni na shilingi 100, mwenda mikutanoni na 200, mwenda mikutanoni na 300. Bashatir hakupi 300, hakupi 200. Bashatir atakupa mtaji uanzie maisha yako, utafute sima yako mwenyewe, sio 200 na 300. Ukitoka mkutanoni nkwisha, ukishaila yashazungumza, shapata impact, ashakwenda zake kiongozi. Tutafuta kiongozi anayejali mama na kijana. Umenielewa eh? Na msemo wetu twasema wimbi ni la mageuzi, na hatujali rurusi. Hatujali nini?
Rurusi, na unavyokuja tutakuregesha. Na Kisauni wimbi ni la mageuzi. Bashatiri tano fresh. Mutake ni hivyo, musitake ni hivyo.